Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Mtazamaji wa Mwesi TV online, kwa sasa na kukutanisha moja kwa moja na mhandisi kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, ambaye kubwa zaidi anakuja kuzungumza nasi kuhusiana na swala zima la anwani ya makazi, ambapo mengi zaidi utayasikia ikiwepo faida mbalimbali. Moja ya faida ya anwani ya makazi ni kwamba unaweza ukaletewa msosi popote pale ulipo katika eneo lolote lile hapa nchini. Vile vile wenzangu ambao wanaogopa kwenda hospitali, upande wa matibabu unaweza ukapata popote ulipo, lakini ikifikia katikati ya safari ukatafuta kituo, unaweza kuona ni wapi ambapo unaweza ukajaza mafuta yako ya gari.
Kwa jina naitwa Champion Mbugi, ni mhandisi wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini pia ni mratibu wa utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi. Tunatambua kuwa dunia ipo kwenye uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali hauwezi ukafanikiwa bila kuwa na mifumo thabiti ya utambuzi. Ndio maana sasa serikali inaratibu kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na anwani yake ya makazi katika makazi yake, katika ofisi yake ama katika eneo la biashara. Sasa mfumo wa anwani za makazi unaundwa na vitu vikuu vitatu: namba ya nyumba, jina la barabara na postcode. Postcode ni utaalamu wa kugawa maeneo ili kurahisisha utambuzi, ambapo postcode inaweza ikawa ya tarakimu, wengine wanaita zip code, au ikawa tarakimu na herufi. Kwa hapa Tanzania tunatumia tarakimu, tena tarakimu tano, na kila kata ina postcode yake, ambapo postcode hiyo unaweza ukaipata kupitia nyota 152 nyota 00 reli, unaenda ajira na utambuzi, unaendelea kupata maelekezo hadi unapata postcode ya kata yoyote hapa nchini. Sasa basi, ili huo mfumo wa anwani wa makazi uweze kufanya kazi vizuri, lazima uingize kidigitali. Sasa katika kutekeleza tumeandaa program tumizi ambayo inajulikana kwa jina la NAPA. Program tumizi hiyo unaweza ukaipata kwa kuipakua kwenye Play Store, utaandika NAPA, utaipakua, utainstall. Ukisha install utaifungua, utaiona mle ndani. Unaweza na kupitia hiyo program tumizi sasa unaweza ukatafuta postcode mle. Utaona kuna eneo limeandikwa postcode, utaandika jina, utaingiza mkoa, utaingiza wilaya, utaingiza kata, utapata postcode ya kata yoyote ambayo utakayoitaka. Sasa basi, sasa hiyo program tumizi sasa ndo sasa itatumika katika kuboresha huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii na kusaidia huo kufanyika kwa uchumi huo wa kidigitali au kuwezesha nchi kuendelea kunufaika na uchumi wa kidigitali. Sasa kupitia kama nilivyozungumza kwamba kila mwananchi atakuwa na anwani yake ya makazi. Sasa katika kutoa huduma, kupata huduma kupitia mfumo huo, mfumo utawezesha kumuongoza mtu kutoka anwani moja ya makazi kwenda anwani nyingine. Mfumo huo utamwezesha kumwezesha mtu kuona huduma mbalimbali zilizo katika eneo lake. Wote tunatambua, ukienda pale Singida utaanza kujiuliza kuwa nipate wapi hoteli, eh? Ukiingia pale huijui hoteli zilizo, lakini kama kupitia mfumo huu unaweza ukaingia kwenye mfumo ukaziona hoteli zote zilizo karibu nawe, na vile vile ukaichagua yoyote na ukaongozwa na mfumo kwenda katika hoteli husika. Lakini vile vile unaweza katika hoteli ukajisikia kuumwa, labda saa 3 usiku umejisikia ghafla unaumwa. Huo mfumo unakuwezesha sasa kuona hospitali au vituo vya afya vilivyo karibu. Utatumia mfumo, utaenda kupata huduma afya. Vile vile mfumo sasa unaenda kukusanya zile huduma zingine zote ndogo ndogo. Sehemu ya kula chakula, unaweza kuwa umefika hujui hata unakula chakula wapi. Huo mfumo utakupitia, utasearch, utaangalia sehemu za kupata vyakula, utakuongoza utaenda kupata chakula. Kwa mfumo huu vile vile utakusaidia sasa wewe hata kupata huduma na bidhaa katika mahali ulipo, kwa maana kwamba ukiagiza huduma yoyote wewe sasa hutakiwi tena kwenda kupata katika ofisi za DHL, kupata ofisi za posta. Wewe mfumo huo, kwa sababu utakuwa na anwani ya makazi, kupitia huo mfumo wewe utaandika anwani ya makazi, yule mtoa huduma ataweza kukuletea huduma nyumbani kwako.
Vile vile huu mfumo utawezesha sasa na huduma zingine nyingi kuleta nyumbani kwako. Tunajua kuwa hivi karibuni tumetoka kwenye usumbufu mkubwa wa COVID. Sasa COVID ilifanya watu wafungiwe ndani. Sasa pakiwa na mfumo kama huu, mtu ataweza kutibiwa nyumbani. Kwa hiyo watu walikuwa wanaogopa kwenda hospitali kwamba nikienda hospitali naweza nikaambukizwa, kwa hiyo mtu anaweza akatibiwa nyumbani. Kwa hiyo mfumo huu utaunganishwa na mifumo mingine yote ya huduma na uchambuzi ili kurahisisha upatikanaji wa huduma zote hizo tunazo. Kwa mfumo huu una manufaa makubwa sana kiuchumi na kijamii, kiasi cha kwamba tukiwa na mfumo huu maendeleo ya nchi yatakuwa kwa haraka.